Wawekezaji wa viwanda, wamiliki wa hoteli pamoja na wafanyabiashara wengine wakubwa katika mkoa wa Arusha wameipokea kwa mtazamo chanya kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwataka watendaji wa serikali wawe rafiki katika ukusanyaji wa kodi na kuacha kutumia nguvu iliyopitiliza. Kutoka Arusha, Halfan Lihundi na taarifa zaidi.
ITV ilizungumza na wafanyabiashara wakubwa wakiwemo wazalishaji wa pembejeo za kilimo na mifugo, wawekezaji pamoja na wanachama wa chemba ya biashara mkoa wa Arusha. Wanaeleza faraja yao kufuatia na kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kauli hii tumepokea kwa furaha kubwa sana, imetuletea msukumo mzuri, tena imetupa baraka sana kwamba tutaendelea kufanya biashara bila bugudha. Tulikuwa tunalimbikizwa sana makodi.
Wamiliki wa mahoteli makubwa ya kitalii nchini nao wanaeleza walivyoipokea kauli hiyo.
Kwa jinsi tunavyoona hali inavyoelekea ni kwamba kuna mengi mema yanakuja na hayo yatatokana tu kama tutakuwa na ushirikiano wa karibu kati ya sisi sekta binafsi na upande wa serikali.
Waliokuwa wafanyabiashara wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni nao wanaeleza matumaini yao, huku wafanyabiashara wadogo wakisema kuwa ustawi wao unategemea wafanyabiashara wakubwa, hivyo kupata kwa wafanyabiashara wakubwa kutasaidia kuinua uchumi wao.
Matumaini makubwa kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais ikizingatiwa na ikifanyiwa kazi, hatimaye tunaweza kurudishiwa mali, fedha na leseni zetu za biashara, na hatimaye tukarudi tena kufanya kazi na kuchangia pato la taifa.
Hizi ndizo kauli za wafanyabiashara wa sekta mbalimbali katika mkoa huu wa Arusha. Kutoka Arusha, Halfani Lihundi, ITV.